Mtoto amebebwa ni muda mrefu, wala sio leo wala sio jana. Ni kwamba amekuwa na hivi vitu, yeye anakuwa navyo, hiyo ndio maana yake. Alafu hicho kitu kilichokuwa ndani yake ni jini, na hilo jini linatoka kwa aina ya mwanamke ambaye ameleta hapa. Umeona? Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Ndio maana huyu mtoto anateseka, kwa sababu anateswa na aina ya jinsia yake. Leo hii huyo mtu tutamvua viatu vya mtoto virudi, mikono ya mtoto na nafsi ya mtoto ambaye inateseka bila sababu, na tutapasua hilo sanduku la mauti ndani yake. Nimesema leo nafundisha kikubwa zaidi, na maombi ni ya kikubwa zaidi, leo sio ya kitotototo tena zaidi. Ndio maana yake. Sasa sikiliza, tunaenda kushughulika kwanza na nguvu ya mauti, ambaye mauti inasumbua wadada wengi hapa wakubwa hawaolewi. Kwa nini? Kwa sababu wanasumbuliwa na mauti ya kutokuolewa. Hiyo tu, mtu akikuona afurahiwi, anataka kuja tu achukue cha kwako aondoke, lakini wewe hakuachi kama ulivyo. Na ukiangalia, unaangalia vizuri, una macho ya gololi, unaangalia vizuri, lakini inawezekana unaangalia hawakuoni, wanaona tu mtu mwingine tofauti. Hata wakwako mmoja kuna anaangalia, lakini kuna watu wao wamuona, wanaona vitu vingine tofauti. Hivi hamjawahi kuwa kwenye sherehe mtu fulani akasema jamani, mmemsahau fulani? Sema jamani, mbona nilikuwa tu hapa hapa chakula kimenipita, maana yake haonekani. Nyanyua mikono yako juu juu kabisa. Huyo Mungu aliyokuleta leo na akulete na Jumanne, utafurahi. Hii wiki ya rehema hii ni wiki ya kuachiliwa. Maanake ni wiki ya nini? Ya kuachiliwa kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Nyanyua mikono yako juu. Waliokuwa tayari watamuona Mungu. Hebu nyanyua mikono kwanza. Ndio. Juu, mikono juu. Kwa hiyo aliyomleta huyu mtoto, huyo mtu ana tabia ya kukaa kichwani kwake. Ndio maana nikampiga huyo mtu. Sasa hivi anajua kabisa kinachoendelea. Huyo mtu niliyompiga hapa hapa. Unaona mama? Hapa. Ana tabia ya kukaa hapa. Hapa. Unaona hapa? Hapa ndo ana tabia ya kukaa. Na anayatumia haya macho kwa ajili ya kujiongozea. Sasa hapa ametaitiwa kwenye mamlaka. Na wewe mtoto atashindwa kupona kwa sababu una hofu 898 na nyuzi nyuzi. Lakini hebu komaa. Njoo. Njoo mama. Mama yako alikuzaa mchana usiku. Nasemaje? Ukumbuke. Sasa sikiliza nikueleze. Wewe ngoja nikueleze. Hivi mtoto atapona vizuri kabisa. Ngoja pale, unaona hivi? Angalia. Kule wanasemezana sasa, jamani, kumekucha. Leo mtoto tunatakiwa tumwachie arudi kwa wenyewe. Alafu tutatoa sadaka ya ukombozi mara tatu. Mtoto aweze kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako juu kabisa kama una imani kwamba msiba utakutoka leo binti yangu Winnie. Nyanyua mikono yako juu. Mwambie Mungu, sitaki kurudi na msiba huu tena. Utatamka kwa sauti kabisa. Usijiproud kwenye kuombewa. Usione utachafuka. Hapana. Kwani ukienda shambani inakuwaje? Si unachafuka? Hapo umekuja shambani kwa ajili ya kutafuta mavuno yako. Bwana, jana ulikula hata ugali ambao hauna mboga, unasema kwa nini inakuwa namna hii? Leo umekuja kutafuta mavuno. Waliosema amen ndio wamepokea. Nasema mmekuja kutafuta mavuno. Nyanyua mikono yako juu.
Taenda kwa pamoja ukiwa umefunga macho.